Matala mazunu wetu anzo tothi tothi wai kunoya mana kukwata andu mewia mangipa awasalime
Haya,
we.
Makindu oye! Makindu oye! Hapa ndio Makindu kwenyewe. Riggy G mwenyewe amefika hapa, na niko na maneno, niko na nini? Mimi nimekuja, mnajua chama changu kinaitwa DCP, na maana yake ni kusikiza nini? Maana yake ni kusikiza nini? Nimekuja watu ya Makindu kusikiza ground. Watu ya Makindu mnasemaje? Makindu mnasemaje? Ati Makindu mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu Mashamba, wewe mtu ya kudharau Wakamba, aende asiende? Atembee asitembee? Watu ya Makindu tumefika hapa na kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka, tukiwa safarini ya kutafuta serikali pamoja na nyinyi watu ya Makindu, watu ya Makueni, nyinyi na sisi watu ya Mlima, sisi ni macousins, si ndio? Ati sisi ni nini? Macousins hai, macousins hai. Makazini wakae pamoja, wasikae pamoja? Makazini wapendane, wasipendane? Makazini watembee pamoja, wasitembee? Makazini watafute serikali pamoja, wasitafute? Makazini wapige kura pamoja, wasipige? Makazini wakatae madharau pamoja, wasikatae? Unajua mwaka ya Kalonzo Musyoka na Wakamba kuheshimika ni mwaka huu. Kweli ama uongo? Ile madharau imeonyeshwa huyu kiongozi na jamii ya Wakamba. We are saying enough is enough is. Juzi jana wametuma ili mtu hapa ya standard 6 ametumwa na Kasongo ati akuje kusomea huyu kiongozi. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, ukisikia unataka kusomea Kalonzo, kuja mwenyewe, si ndio? Si ndio? Bora natuma mtu ya standard 6. Ni madharau si madharau? Huyu Kasongo nataka tushikane na nyinyi, tufundishe yeye adabu. Mtamfundisha adabu? Na dawa ya kufundisha Kasongo adabu ni kuamka mapema, kumfukuza asubuhi na mapema. Aende wapi? Kasongo aende asiende? Sasa watu ya Makindu nataka tukubaliane. Unajua hapa Ukambani kunatakana maji ya kukunywa na ya kulima, si ndio? Hapa hospitali inatakana dawa, si ndio? Kunatakikana barabara. Ndio hii maneno yote ifanyike na tupange Kenya. Kitu ya kwanza ni Kasongo afanye nini? Kwa sababu huyu mtu ni mfisadi na ni mtu ya kuharibu nchi, na kama ako kwa kiti hakuna kazi inaweza endelea. Sasa watu ya Makindu, mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka mapema? Saa ngapi mtaamuka? Ati saa 10? Ati saa 10? Ah, bana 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 bana, mtachelewa. Hapana bana bana bana. Hapana. Nyinyi watu ya Makindu, watu ya Makindu, haki ya Mungu nitakosana na nyinyi. Haki ya Mungu tutakosana. Ati muamke saa 10 kufukuza Kasongo? Hapana. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Mimi nataka mnionyeshe kwa mkono wale tutaamuka kufukuza Kasongo. Ya mwisho, tumekuja hapa na viongozi kuomba ruhusa kwenu. Huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka, mtupatie yeye, mumpatie ruhusa tutembee na yeye, tutafute serikali pamoja. Mumetupatia?
Namba 2 ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono mia kwa mia. Akisema right inakuwa ni nini? Akisema ni left inakuwa ni nini? Na msimchanganye huyu kiongozi. Msimchanganye ati mnamchagulia mtu ya chama gani, sijui independent, sijui nini. Mukitaka huyu kiongozi aheshimike Kenya, mupatie viongozi MCA, MP, women rep, senator, governor kwa chama ya Wiper. Harambee! Harambee! Wacha mimi niongeleshe Kasongo, nimuongeleshe. Nimuongeleshe. Wewe Kasongo, wewe. Wewe. Wewe William Ruto, wewe. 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 Tunataka kukuambia hivi, tukiwa hapa Makindu, ufunge virago, ujitayarishe kwenda nyumbani, kwa sababu wewe Kenya hii umeharibu. Mambo ya masomo ililetwa na Mwai Kibaki, masomo ya bure. Wa leo umesema wazazi walipe masomo. Kwa hivyo ndio masomo ikue vizuri, lazima Kasongo akuwe one, akuwe one. Wangapi wanasema one term, one term, one term? Asanteni.
Thank you. Sasa mutasalimiwa na ndugu Eugene Wamalwa.
Makindu oye! Nikisema harambee nisikie one time. Harambee! Harambee! Makindu harambee! Asanteni sana. Sisi tumekuwa hapa upande wa Kitui Tseikuru, tukawaomba watu wa Kitui wa release Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, na kule wamekubali, wakasema Kasongo one term, wewe Kalonzo enda na hii team tuunde serikali. Tumepita Machakos, wamempa ruhusa. Leo tumekuja hapa Makueni, ni siku ya mwisho Ukambani. Tunawauliza watu wa Makindu, munatupa huyu Stephen Kalonzo Musyoka tuunde serikali? Hebu nione mikono wale umeamua Kalonzo aende. Na mimi nasikia kuna watu wengine wametumwa hapa na Kasongo. Mtu wa class 6 alitumwa hapa na Kasongo. Ati wao pia wametumwa waje waombe huyu Kalonzo aende aungane na Kasongo. Mnakubali hiyo? Eti wanataka ati Kalonzo aende huko, ati watampa kiti kubwa. Huyu Kalonzo was the 10th Vice President of the Republic of Kenya. Yeye amekuwa nambari 2 Kenya. Kuna wizara Ruto anaweza umpa kweli? Kuna kiti Ruto anaweza umpa kweli? Ile kiti Kalonzo anataka ni ile kiti Ruto amekalia. Ruto anaweza akampa hiyo kweli? Sasa hiyo ni uongo wa Kaongo, sawa sawa. Sisi tumesema huyu Kalonzo ni kiongozi msafi. He's a man, a God-fearing man, a man of integrity. 40 years of public service bila corruption, bila wizi. Tunamheshimu Kenya hii. Hatuwezi chukua kiongozi wa sampuli hii aende ashikane mikono na watu ambao mikono yao inaiba pesa ya Kenya usiku na mchana. Hatuwezi kubali yeye ana makono masafi, hana damu ya mtu. Kalonzo hajawahi ua mtu. Aende ashikane na watu wana damu kwa mikono yao, damu ya watoto wetu wa Gen Z. Hiyo mtakubali kweli? Sisi tumesema vile mmetuona hapa, Bwana Kaongo anajua mambo yake yamekwisha. Kutoka Western leo mimi nimeambiwa na Waluhya wote wamesema Bungoma one term, Trans Nzoia one term, Kakamega one term, Vihiga one term, Busia one term. Wamenituma niulize hapa Ukambani, Makueni, Makindu, mwasemaje? Aende asiende? Nione mikono tena. Kwa hivyo Kenya imeshikana kutoka kule magharibi mwa Kenya hadi huku mashariki, kutoka kule mlimani hadi ziwani. Wakenya wamesema lazima Kasongo aende. Kuna kitu moja tu anatafuta, anafikiria tutagawanya sisi. Leo nawaambia watu wa Makueni, watu wa vile mmetuona hapa na huyu Kalonzo, huyu Riggy G, Linturi, tuko na kina Matiang'i, tumesema tutashikana hadi mwisho, hadi Kaongo arudi kule Sugoi. Kenya is bigger than our personal ambitions.
We want to assure you, the people of this great county of Makueni, we will put Kenya first. We will ensure we get rid of Kaongo na corruption yake, Kenya iende mbele. Mtatuunga mkono? Mtatuunga mkono? Sitaki niseme mengi. Kuna kitu Ruto alisema eti yeye asipotimiza ahadi zake msimpe a second term. Hapa tukija Ukambani, mimi na Uhuru tulianzisha damu ya Thwake tukiwa na huyu Senator Maanzo, huyu Governor Junior. Hiyo damu ikitengenezwa ina maji ya kutosha kumaliza mambo ya maji hapo Ukambani. Italeta maji Makueni, Kitui hadi kule Machakos, kule Konza City. Sisi tulisukuma hiyo mradi, tukitoka it was over 80%, Your Excellency Governor. Tangu huyu jamaa ingie kwa bajeti hii ya mwisho Maanzo, muangalie ile pesa imewekwa ya nini kidogo sana. Hataki kuwamalizia mambo ya maji ya Thwake. Barabara zingine tumekuwa kule Mali kwenda wote, ameahidi hafanyi. Kwa hivyo kutotimiza wajibu wake na ahadi zake, Ruto must. Kwa sababu ya ufisadi, Ruto must. Ukabila, Ruto must. Abduction, Ruto must. Damu ya Gen Z, Ruto must. Asante, Mungu awabariki.
Wow. Kabla ya kumpatia ndugu Linturi, nataka nitambue Mheshimiwa Saitoti pia ako hapa. Saitoti ni chairman wa Jubilee. Chairman wa Jubilee. Alafu tuko na Mheshimiwa Senator Richard Onyonka kutoka Kisii. Wapi Richard Onyonka? Ako huko mbele. Alafu tuko na Mheshimiwa Enoch Wambua, Senator wa Kitui, ako hapa. Alafu of course tuko na yours truly Senator Maanzo, aha, wa Makueni. Alafu tuko na Senator Karungo Thang'wa wa Kiambu, ndiye huyo. Aha. Alafu tuko na Senator Murango wa Kirinyaga, ndiye huyo. Alafu tuko na Mheshimiwa Robert Mbui, Deputy Minority Leader katika National Assembly, mjumbe wa Kathiani, ndiye huyo. Tuko na Honorable Geoffrey Wandeto kutoka Tetu kule Nyeri, ndiye huyo. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia Kipipiri, mama hodari sana, ako kule, ndiye huyo. Tuko pia na mama Mheshimiwa Njeri Maina Kasheri, MCA wa, ndiye huyo Kasheri. Huyu ndio Rose Museo wa Kirinyaga, atawasalimia. Aha, usiende mbali. Alafu lakini mjue tuko na another 5-6 meetings. Alafu oh, by the way, tuko na Mheshimiwa Malala ameingia hapa saa hii. Mheshimiwa Malala alikuwa seneta wa huyo Kakamega na bado you have never heard the last of him. Alafu tuko na Mheshimiwa Stephen Mule kutoka Kangundo Matungulu, akawa mwana Mule, ndio huyo mwana Mule. Alafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba wa Makueni. Eba Mama Susan, ako wapi Mama Susan? Alafu tuko pia naye Mheshimiwa Augustine Mwafrika, mjumbe wa Roysambu, Nairobi, ndio huyo. Aha. Alafu tuko na Mheshimiwa Wakili Ndegwa Njiru, ule wakolilie Mutuse ekolio amukolia, are you with us? Ndio huyo. Haya. Alafu tuko na Mheshimiwa Meja Dong, mjumbe wa Embakasi, ndio huyo. Alafu tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka aliyekuwa Machakos Town na anarudi Muvango Muvangoni. Alafu tuko na Mheshimiwa Gakuya wa Embakasi. Mheshimiwa Gakuya ndio yule. Ehe. Alafu tuko na Mheshimiwa Nzambia wa Kilome. Ehe. Nzambia. Na huyo wako naye anaitwa Malili wa Mwingi North, Mheshimiwa. Alafu tuko na Mheshimiwa Of course Linturi nimewaonyesha. Alafu Mheshimiwa Musili Mawathe, mjumbe Embakasi, ndiye huyu. Ehe, Mawathe ndiye huyo. Asante. Tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu wa Kaiti, ndiye huyu. Ehe, tuko na Mheshimiwa Bwana Spika Mbilu, huyu put the question, wa Makueni County, ako hapa. Wale maspika wengine ati wameenda kutafuta mambo kwao ni magumu. Alafu tuko na Mheshimiwa Lucy Mulili, Deputy Governor wa Junior, ako huko anavalia party colors kweli kweli. Alafu tuna Mheshimiwa Professor Philip Kaloki, ndiye huyo. Aha. Alafu tuna Mheshimiwa Kitute kutoka Kitui, ndiye huyo. Tuko na Young Wiper Democrats ni wengi. Ken Babu, Bethel Washington, nimesahau Mheshimiwa Jessica Mbalu asimame hapa. Thank you. Asante. Tuko na Mheshimiwa Mama Jessica Mbalu, Mbaito Mbetekeliaina ya Mheshimiwa Ma Wiper. Wamebeba heshima. Nataka nisome MI. Oh, Mama County. Mama County. Rose Museo atawasalimia. Mama atawasalimia, si ni kweli? Because wao wameshikilia county vizuri, governor, senator, county women rep, and I want to say wajumbe hawa together with the speaker, Wiper members of parliament, I want honestly to thank you because hamjauza jamii. Ando amaina atambai alama tete mbai tuimese itumese ka tuimese emukozo wone ndaende at this stage nimwalike Linturi, akimaliza ampatie Malala hapo microphone, mujue safari. We are not even midway. Mheshimiwa Linturi, we are not even midway. Thank you.
Asante, asante sana watu wa Makendo. Bwana mjambo, Bwana asifiwe. Yangu ni machache na ni machache. Nataka kusema sisi tumekuja hapa kutoka pande ya mlima kusikiza nyinyi Wakamba, kusikiza watu wa area hii yote vile mnasema, na mimi nataka kuwatangazia nikiwa hapa ya kwamba sisi tumeungana na hakikisho yetu kwa Wakenya ni kwamba tutashikana pamoja, tutafute kiongozi mmoja yule ambaye ataweza kupambana na Kasongo. Kwa hivyo kile sijui ni nani rais wa sita tukiwa hapa, lakini najua ni nani ataweza kuwa rais wa Kenya tena. Tunaelewana hapo? Kingine tumekuja hapa pia tuwaambie watu wetu wa Ukambani asante. Asante sababu wakati sisi tulisalitiwa na Mheshimiwa William Ruto mpaka tukaibishiwa kiongozi wetu yule tulikuwa tumepigia kura akapelekewa madharau.
Thank you.
Nyinyi watu wa Ukambani mulisimama na sisi mukavulisha we sisi nguo, na nataka kuambia kwa heshima asanteni sana. Na niseme tena, nyinyi watu wa Ukambani ni watu mnaweza kuwa na msimamo, na pia mko na kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Tupatieni Kalonzo, tutembee na yeye kule mlimani na Kenya yote, ili mwishowe tukizunguka tujue ni vipi tutaweza kwenda, sababu kiongozi huyu mimi nilifanya kazi na yeye akiwa naibu wa rais wa Kibaki, na wakati akiwa naibu rais wa Kibaki, Kalonzo wakati tulikuwa na shinda pande ile wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007, Kibaki, Kalonzo alitokea na wabunge wake akasimama na Kibaki, Kenya ikasimama imara. Vile Wakamba mlisimama na Rigathi na tukaona ya kwamba sisi ni watu wa heshima, tuko tayari kufanya kazi pamoja na wale wowote yale Kalonzo amesemea, wale wako na nia, wale wameonyesha tabia za kusaliti jamii. Wakati tuna deal na Kasongo kumuenda nyumbani, hao wengine wote wapi? Waende wote wapi? Harambee!
Thank you.
Harambee!
One term.
Wacha tusikie sasa deputy leader wa chama cha DCP ambaye ni Mheshimiwa Senator Malala. Karibu.
Asante watu wa Makindu oye! Leo tumekuja hapa, mimi nimetoka kule Ingo, kule Western Region, na nimekuja kwa sababu ya heshima ya kiongozi wenyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo yeye ni mwanaume, kila wakati yeye anasimama na wengine, wengine wanamsaliti. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa 2013 na 2017, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesimama na Raila miaka zote hadi 2022 wakati walisema ati Kalonzo aende interview. Kalonzo alikubali akasema kwamba wewe Raila enda, lakini kila wakati Raila anafika pale mbele, yeye anawacha Kalonzo kwa mataa, yeye anaingia kwa serikali peke yake. Mimi leo nataka munihakikishie nyinyi watu wa Makindu kwamba huyu Kalonzo sasa yeye ndio ataungwa mkono na sio yeye kwenda kuunga Raila Odinga mkono tena. Wangapi wanasema Kalonzo aungwe mkono? Sisi tuko na heshima mingi na jamii ya Wakamba kwa sababu wakati party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anang'atuliwa kama deputy president, nchi nzima ilishikana, lakini ni jamii ya Wakamba peke yake ambaye walisimama na Rigathi Gachagua. Leo sisi tumekuja hapa kama chama cha DCP kuwaregeshea shukurani, na mimi nashukuru hawa wabunge wenyu kwa sababu jana Rais William Ruto wakati walileta budget katika bunge amechukua development yote amepeleka kwao na kwa kina Raila. Hawa wabunge wameitwa kule State House, wakiwemo wabunge wa Western Region. Wameenda kule State House wakapewa pesa ati wapitishe hiyo budget vile inakaa, lakini hawa wabunge wenyu wamekataa pesa, wakasema hiyo budget ni lazima waiangushe. So kwa niaba ya Kenya, mimi nashukuru wabunge wa Kamba. Lakini hapa niliambiwa ati nyinyi watu wa Makindu, nyinyi ndio mlituma ule mbunge wenyu aende atoe Rigathi. Ni nyinyi. Sasa alisema mmemtuma, sio nyinyi. Sasa mimi nataka mnihakikishie, kwa sababu yeye amedhulumu mtu wetu Rigathi Gachagua. Nataka nyinyi watu wa Makindu, nikisema jina ya huyo mtu mnasema one term. Mutuse! Mutuse! Makindu mnasema ukweli? Mutuse aende nyumbani? Aende asiende? Mutuse! Ruto! Asanteni sana.
Hey, asante sana. Kasheri, ngoja Kasheri ama yeah, Kasheri, patie microphone. Hey,
Harambee! Watu wa Makindu hamjambo? Hii serikali walituambia ya kwamba wakiweka Biblia chini watafanyia mahasla kazi na wahakikishe ya kwamba wameweka pesa mfukoni. Mko na pesa mfukoni? Wakasema ya kwamba wanafanya universal health coverage, ya kwamba kila mtu akienda hospitali anapata matibabu ya bure. Nyinyi mnatibiwa bure. Zaidi wakasema ya kwamba watoto wote ambao wako higher education wakienda shule wanasoma bure. Watoto wenye wako kwenye university wanasoma bure. Ni waongo sio waongo? Waende wasiende? Waende wasiende?
thank you. Mama Rose, Mama Rose, Mama Rose, be upstanding.
Tarehe 9 mwezi wa 8 tujitokeze tupige kura. Asanteni sana.
Mama Rose Museo, ndiye Mama Rose wa Makueni, sio? Thank you. Mpatie microphone hiyo hapo.
Asante Makindu, Wiper, Wiper. Harambee! Leo ni siku ya pekee, mumeona Kenya yenyewe, mumeona serikali ile inakuja. Mimi ni kusema hivi ya kwamba tunamshukuru sana Rigathi Gachagua mheshimiwa kwa kutembea na party leader wetu, kwa kutembea na Kalonzo, na wamesema ya kwamba wametupatia asante kwa maana tuliwafunika nguo.
Kwa hakika nampatia ahadi hii watu wa Makueni wote, hasa hasa akina mama, tutakuwa na siku ya kufunga. Tutafunga siku 3, hata kama ni mtoto ananyonya hata nyonya. Ana maono muzee mega asisha tatu. Alo! Tutafunga kabisa ili tuweze kuombea serikali hii, ili nakwambia kwamba party leader Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ekaine mutavye evindeni ya mukamba uko kwa kibila ki lazima tuende tukachukue kura, wale hawana kipande wakachukue kipande, na tukachukue hata wote wale ambao watakuwa ni wagonjwa tuwapeleke wakapige kura. Ni lazima tuyombe kila mukiche leo nikaenda kibila kitu kwa ni mwewa na kama Makindu na mama kuani onde na amwia kwambia January 2027 vyukongele mapenzi kikulio senti.
Thank you. Thank you. Mheshimiwa Robert Mbui. Mheshimiwa Robert Mbui na nundu twetelo Kibwezi. Tuketelo machinery na kambu na tukadhio motito. Tufanye haraka haraka.
Asante, asante. Harambee! Harambee! Kama organizing secretary wa chama cha Wiper, mimi nataka tu kuwafunza kitu moja na ni salamu ya chama. Nikisema Wiper, mnasema komboa Kenya. Tumeelewana? Wiper! Wiper! Kalonzo! Riggy G! Wamalwa! Linturi! Your Excellency, utanikubali tu kitu moja kwa sababu tulikuwa pale bunge wakati impeachment ya Riggy G ililetwa. Your Excellency Deputy President, nataka kukuambia wakati walikuwa wanatafuta mtu wa kusoma hiyo mswada, sisi wote tuliitwa na tukaambiwa tutapewa pesa, lakini tukakataa. But ikapatikana kijana moja ambaye alisoma hiyo impeachment. Your Excellency, nilikuwa nataka kuuliza hapa kama hawa watu wa hapa ndio walitumana ndio ukuja kufanywa impeachment. Ni nyinyi mlitumana? Ni nyinyi mlitumana? So Your Excellency, tunataka kukuambia ni pole sana, alafu nataka utuambie kama umechukua pole zetu. Alafu Your Excellency, unajua kuna pesa inatembea tembea, utatuambia tutadili namna gani na hiyo pesa. Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you. Wacha tusikie kijana Gen Z. Rejected. Apology rejected. Akuja hapo huyu. Kijana Gen Z, apology rejected. Ngoja tu. Let's listen.
Wiper, Wiper! Wiper, Wiper! Makindu mwaseo? Mwaseo enge? I want to give an assurance to my party leader. I am a youth leader in this region. Na mimi ndio nitakuwa MCA wa hawa watu. Nataka kukuhakikishia kitu moja tu. Huyu jamaa wetu anaitwa Mutuse. Tafadhali kwa heshima yote tuachie yeye. We have mobilized ourselves, tunaendelea kuchukua kura na siku ya kura tutapiga kura na tulinde kura.
Thank you. Basi sawa.
Tukilinda kura wakituletea shida tunawaletea shida.
Thank you.
Hao mnasema aje?
Thank you. Okay.
Wiper!
Thank you. Okay. Hey, 1 minute. 1 minute. 1 minute. 1 minute.
Mama Kindu mwaseo, Mbaitu mwasengi, nenge Wiper, nenge Wiper mpaka mbunge. Wangapi wanasema ni safari ya kuchukua kiti ya rais? Mbaitu mama Kindu mwitiari, ni mwaize ni mundu mambunge twenu cha mukolo etawe Mutuse. Wangapi wanasema wako tayari kuwatuma nyumbani?
Wacha tusikie Riggy G.
Mbaitu mama Kindu mwitiari kwika chuchu musumbe ni mumwonie. Mbaitu mwikanesa. Your Excellency, thank you so much for coming. Hii ni timu ya uongozi wa nchi ya Kenya. Lazima Ruto tupeleke nyumbani. Onatho mathayu maitu andu maitu mama Kindu ni makakwatikana nikana tuhakikishe Kasongo ni twenu cha musi.
Thank you, thank you.
Barikiweni sana, asante.
Wacha ndugu Riggy G. Patia ndugu Riggy G.
Haya, Makedo oye!
1 minute.
Makedo oye! Unajua nimepata ripoti ati huyu Kasongo atakuja hapa. Sasa wacha nimwambie, nimchanue. Nimchanue.
Unajua yu Kasongo mimi ndio dawa yake. Mimi ndio kiboko yake. Sasa yeye anabebaga pesa na magunia. Sasa alikuja pale kwetu mlimani, tukampangia. Tukasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Tunang'oa pembe alafu tunazika ndo. Sasa atakuja hapa na pesa. Sasa pale kwetu tulinyoa yeye bilioni 1. Si ndio? Anyolewe asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Sasa pale tulifanya mpango, tukasema ukiitwa mkutano ya Kasongo, kwa sababu ni ya kuongea uongo, kusikiza uongo ni bei kali, si ndio? Kusikiza uongo ni bei. Sasa pale kwetu tukasema ukiitwa na chief na naibu wa chief na mzee ya nyumba 10 na mzee ya mtaa, ati Kasongo anakuja, tuende sokoni, unamwambia tumekubali. Kabla sijatoka kwa nyumba uniwashie shilingi 2000 niwache hapa nyumbani. Tumekubaliana. Na usikubali kwenda bila, kwa sababu ukienda bila, huyu mjumbe wenu atapewa pesa alafu azime simu. Usitoke nyumbani bila kupewa nini? Ukifika sokoni akiongea, ukiambiwa upige makofi aongeze 1000. Kwani utapigia uongo makofi? Alafu ukipiga makofi aseme hamucheki, aseme anataka kuona meno, unaongeza 300. Kwa hivyo kusikiza Kaongo na uongo yake ni 3,000 na mia ngapi? Mumechanuka hamjachanuka? Kasongo anyolewe asinyolewe? Kasongo asinyolewe asinyolewe? Ndovu ing'olewe pembe ising'olewe? Ikishang'olewa pembe izikwe isizikwe? Harambee!
One time.
Kasongo aende asiende?
Aende.
Anyolewe asinyolewe? Asanteni sana watu wetu wa Makindu.
Thank you.